Sasa anasema Bwana nijulishe mwisho wangu. Kwa nini anasema? Ili niweze kujua jinsi maisha yangu yalivyo mafupi, niweze kujipanga. Maana hapa sisi duniani hapa ni wasafiri na wapitaji. Maisha yalivyo mafupi, maana yake niweze kujipanga. Umejipangaje kwa ajili ya kufika kwenye hatima yako, kuipigania hatima yako, kuitetea hatima yako? Maana shetani anaitafuta. Umejipangaje wewe? Haleluya, haleluya. Watu wengi mnaishi kienyeji yenyeji. Sasa nataka nikufungue macho ufahamu shetani anaangalia hatima yako. Acha kujiona uko salama sasa. Haleluya. Wazi na wewe kuweka mikakati. Anasema unijulishe mwisho wangu, nataka nijue hatima yangu, nataka nijue kilele changu. Kwa nini? Yaani hatima yako, mwisho wako ndio unaoamua ukifa usahauliwe au uendelee kukumbukwa. Mwisho wako ndio unaoamua siku utakapoondoka duniani, aidha usahauliwe kabisa au uendelee kukumbukwa. Kuna marehemu na kuna hayati. Marehemu ni yule mtu anayekufa, mnapotoka makaburini mmewapa makaburi mgongo, ndio biashara imeisha hapo. Huyo ni marehemu. Yaani anapozikwa siku ile kila kitu kimepotea, yaani amesahauliwa. Lakini hayati, neno hayati imetokana, nimefuatilia neno, ni kama imetokana na neno la Kiarabu kwa maana ya kwamba aliye hai, aliye hai. Wala wataalamu wa Kiswahili wanaweza mkanisaidia. Maana yake ni kwamba hayati ni mtu ambaye hata anapokufa alama yake hawezi kusahauliwa. Lazima utasema kuna mtu amewahi kupita hapa, mahali alipokanyaga ni hapa. Yeye hata mkimzika katika mwili, anazikwa kwenye mioyo ya watu, hawezi sahauliwa. Na kusahauliwa kwenyewe maana yake ni kwamba atakumbukwa kwa mema, kwa namna alivyotendea haki maisha, muda aliyopewa na Mungu kuishi. Haleluya. Sasa unaona hapa hatima, yani mwisho wako ndio unaoamua utaacha alama gani. Unaacha alama gani? Unaacha urithi gani kwenye kizazi kitakachofuata? Mwisho, hatima, kuacha urithi, kuacha alama. Hii sasa tunahubiri uweze kujua duniani hapa hatujaja kuja kuwa.